Mrundi Bahati Vivier kuiongoza Azam FC kwa sasa baada ya uongozi wa klabu hiyo ya mabingwa mara moja ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kufikia makubaliano ya pamoja na Aristica Cioaba ya kusitisha mkataba wake. Kupitia ukurasa rasmi wa ama kurasa rasmi za mitandao ya kijamii za Azam FC wamethibitisha hilo pasi na kuweka wazi sababu za kufikiwa kwa uamuzi huo. Pamoja na mambo mengine, wamemtakia kila laheri na kumshukuru kwa mchango wake chanya katika kipindi chote ambacho amekaa kikosini hapo. Sisahau kwamba alikuwa amerejea kwa mara ya pili baada ya mwanzoni pia kuwahi kuiongoza Azam FC. Na hapa studioni niko na Thabit Chumwi Zakaria, huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC, lakini pia niko na mchambuzi wetu wa masuala ya soka hapa Azam TV, Ali Kamwe. Swali kubwa lililopo, mmetoa taarifa ya kusitisha mkataba wa Aristica, lakini hakuna sababu zilizowekwa bayana, kulikoni?
Ya sababu ni mwenendo duni wa timu, kwa maana kwamba unajua tulianza ligi vizuri sana tukashinda michezo 7 mfululizo.
Yes.
Mchezo wa 8 tukapoteza. Sasa kuanzia ule mchezo wa 8 hadi mchezo wa 12 ambao tumecheza jana, timu haichezi vizuri kabisa. Yaani sio tu matokeo kwamba timu imepoteza, lakini unaona hakuna kesho nzuri, timu haichezi mpira mzuri, ina wachezaji kama wamevunjika moyo, kama hawana morali, hamna nini. Yaani unaona kabisa hii timu haina dalili za kwamba itafanya vizuri hapa siku zinazokuja. Kwa hiyo hali inakuwa mbaya sana, unaona basi ikafikia kilichofikia.
Yes. Kwa hiyo matokeo haya ndio chanzo cha kutoendelea naye, lakini pia inasemekana
Sio matokeo, ni performance.
performance ya timu.
Yaani timu inaonekana kama haifundishwi, unajua timu kama haichezi vizuri. Sio tu matokeo peke yake.
Okay, kwa ile slogan ya kwamba Azam FC na jambo lake ilishaanza kukwama lile jambo.
Ya ilikuwa inaonekana jambo linaweza kuwa la kwao sio la kwetu, kwa sababu tunasema tuna jambo letu, lakini jambo linaweza likahama kwa la kwetu kwa la kwao kama timu itaendelea kucheza hivi. Kwa hiyo ilibidi board ikakaa, wakaa na mwalimu akumbushana vipengele, kwa sababu mikataba inasema timu lazima iperform, timu ichukue ubingwa. Hasa pointi 15 kwa zilikuwa zipatikane katika mechi 5 zilizopita, zimepatikana 4 tu, sio mwenendo mzuri. Baada ya kukaa kuonekana mwalimu akasema basi tukafikia mwafaka, na kilichotokea ndio hicho kimetokea.
Yawezekana ni taarifa ambazo sio mpya sana, kwa sababu jana baada ya mechi ya Yanga tayari zilishaanza kuzagaa huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba Aristica Cioaba kibarua kimeota nyasi, lakini watu wakijaribu kushajiisha baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, inasemekana hakukuwa na maelewano mazuri ndani ya kambi ya Azam FC na kocha alishapoteza uongozi, lakini pia naye anatajwa kama sehemu ya kuwagawa wachezaji.
Yanapotokea mambo kama haya kuna vingi sana vinasemwa. Yaani yatasema mambo mengi sana. Lakini mwisho wa siku ni performance ya uwanjani. Vitu vingine vyote hivyo vinabaki kuwa bla bla, vinabaki kuwa vitu ambavyo haviwezi kuthibitishwa. Unajua, kwa watu wengi watasema vitu vingi sana, lakini kikubwa ni kwamba timu ilikuwa haichezi vizuri. Sio tu matokeo. Timu haichezi vizuri. Unajua mechi na Mtibwa tukapoteza. Tukaja kucheza na JKT Tanzania. JKT wangekuwa vizuri, wangekuwa wana utulivu. Kipindi cha kwanza walikuwa wanaongoza goli 4. Timu ilikuwa haichezi, haionekani kama ina hamu ya kucheza.
Okay.
Mechi iliyofuata na Dodoma. Dodoma wale timu ilishinda 3-0. Lakini performance haikuwa nzuri. Yaani ile performance yenyewe tu, yaani ninapozungumza hapa, hata kama mechi zote 5 zilizotokea kama timu ingeshinda, lakini performance hii unasema kabisa hii timu haina future. Kwa hiyo maamuzi yamezingatia hilo zaidi kuliko matokeo ya mchezo.
Ali Kamwe, naamini hiki ambacho kimefikiwa leo hakijakustua, lakini je, uamuzi umechelewa ama umekuja wakati mwafaka wa kuachana na Cioaba?
Kwanza wanasema kuna ule msemo wanasema kocha huwa anaajiriwa ili afukuzwe.
Afukuzwe
Kwa hiyo once unaposign ule mkataba wako, ziko targets ambazo kati yako wewe mwalimu na management ya hiyo timu mna set pamoja kwamba sisi target yetu labda ni kuchukua ubingwa au kusalia ligi kuu tushuke daraja. Ikitokea mambo hayaendi sawa, basi iko haki ya viongozi kureact kwa mwalimu. Zaka amezungumzia kuhusu performance na mimi kabla sijatia neno lolote nilikuwa nataka niulize pia swali kwa Zaka.
Karibu.
Yes. Amezungumzia Zaka michezo minane ya kwanza ya Azam FC ambayo saba, yes, walifanya vizuri sana, na tunamzungumzia mwalimu ambaye amechukua tuzo ya kocha bora wa mwezi, nafikiri ni Septemba, yes, mwanzo wa mwezi wa kwanza wa ligi.
7 Septemba, mwanzo wa
Vitu vimebadilika haraka sana, yani kutoka kuwa watawala wa VPL kwa mechi 7 hadi performance kushuka kufika raundi ya 12.
Mpaka watawaliwa.
Of course Zaka amejibu vizuri na ameeleza kuhusu performance, lakini mashabiki wa Azam naamini saizi wanataka kujua yani haya mabadiliko ya haraka ambayo yametokea kutoka mechi 7 kufanya vizuri mpaka timu kufanya vizuri kwa maana ya performance. Mashabiki wawe na kiasi gani kwamba hata akija mwalimu mwingine haya ambayo yametokea hayatajitokeza tena, kwa sababu haya yamefichwa ambayo kila management, lakini mashabiki wabaki na wasiwasi kwamba timu Ina perform katika standard hii alafu ghafla tu ina drop performance yake.
Mabadiliko.
Yaani nini ambacho Zaka unaweza kuambia mashabiki kwamba tunaweka 100% kama Azam FC, kutoa neno kutoka management kwamba tatizo letu lilikuwa ni kocha. Kwa hiyo tukimuondoa huyu anayekuja atakuja ku rise performance ambayo mnaona imeshake.
Swala sio hilo sana. Swala lilikuwa nini solution kiwa kinatokea, majibu yakawa hayapo. Sasa kama majibu yanakuwa yamekosekana kwa hiki ambacho kinatokea, wacha tuangalie na mambo mengine, tuangalie upande mwingine. Kilichokuwa kinatokea kama viongozi hawajui, kwa sababu viongozi hawafanyishi mazoezi, hawaandai program ya mazoezi, hawafanyi nini. Kwa hiyo mwalimu atakiwa atoke na kujibu kwamba bwana, timu imeshuka hivi kwa sababu ya 1 2 3. Lakini mwalimu anasema na yeye pia haelewi kwa nini wachezaji wanapungua viwango labda, au wachezaji hawaonekani kupambana uwanjani. Sasa kama yeye hajui, basi labda tutafute mtu atakayejua kutuambia, kwa sababu ni swala sisi tunataka tujue pia. Kwa hata mashabiki kama wanataka kujua na sisi tunataka kujua pia. Lakini sasa kutujuza ni nani? Ni mwalimu ambaye yuko na wachezaji muda wote. Kashindwa kutujuza. Kwa hiyo na wengine wana hapana, ndio maana anasema hatujui.
Labda alishawahi kusema kuna wachezaji wanamhujumu labda.
Kwa sababu angesema hivyo sasa uongozi ungeanzia hapo. Unajua, kwa sababu kusema hakuna kitu kilichotokea kwamba kuna shida, karipoti shida kwenye timu, kwa shida nini, hapana. Kinavyoonekana kwamba labda sasa imefikia kipindi, unajua mpira wote tuna mpira ni mchezo ambao upo dunia nzima. Na kilichotokea kwenye Azam FC sio kama kimetokea hapo hapo tu. Vilabu vingi vimetokea. Nini ngoja kwanza, nini kilimkuta Mourinho akiwa Manchester United?
Yaani hoja yes.
Timu ilikuwa perform.
Yes. Perform.
Yaani watu wanaangalia Mourinho kocha mzuri, lakini sasa timu haiperform inataka matokeo, unajua. Ndio hicho kuwa hicho. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi maisha yaendelee.
Okay.
Maisha yaendelee. Yes.
Na ndio maana ulivyoanza ukasema coaches are
One hired to be
Hired to be fired.
yeah.
fired.
Yes, huko sahihi Zaka. Na tukizungumza kuhusu kutokujua, yani uongozi kutokujua kinachoendelea kwenye club na mkahitaji mwalimu aje na hayo majibu.
Sio kwenye club exactly, kwenye team.
Yes, kwenye team, yes, kwenye team, yes.
Kwenye kikosi.
Na mkahitaji mwalimu aje na hayo majibu. Mwalimu alipoyakosa hayo majibu, mlifanya jitihada zozote pengine labda za kuzungumza pia na squad ambayo mko nayo? Unajua panaonekana pana shida kati ya wachezaji na kocha. Sasa mmedili na upande mmoja ambao ndio mnasema utakao ulete majibu. Huu upande mwingine ambao umeachwa, hau tuko sure kwamba akija mwalimu mwingine huu upande mwingine hautaendelea na hii system ambayo wanafanya.
Ni bahati mbaya sana kwamba vitu ambavyo huwa vinatoka public ni vitu ambavyo vinahusu public.
Yes.
Unajua huwezi kutoka eti unakuja unasema tumeongea na wachezaji. Sasa hiyo ni mambo ya ndani, yani mambo ya ndani hatuwezi kuyasema.
Kwa hiyo mmezungumza nao.
Simaanishi hivyo. Kuna vitu vingine vingi vimefanyika vya ndani, yani vingi vimefanyika.
Okay.
Sawa.
Lakini inatolewa taarifa ya mwalimu ndio kitu kikubwa.
Zaka hapo hapo. Patrick Aussems miongoni mwa majina ambayo yanatajwa kama mbadala, lakini pia nimeona leo na watu wanamwandika Mwinyi Zahera. Kuna ukweli katika hapo au kuna jina moja lingine pengine mnalifikiria kwa sasa?
Kuna mtu alinipigia simu akasema nasikia na Pochettino. Unajua wanasema mambo mengi sana.
Mauricio.
Ya Pochettino hana kaa sana timu sasa hivi. Wakasema Pochettino pia amehusishwa na Azam FC. Taarifa ni kwamba bado hakuna timu iko chini ya Vivier Bahati.
Kile kipigo cha jana Zaka hujakaa sana.
Mimi ni serious kwa sababu simu, unajua simu zote za habari na nini waandishi napokea mimi.
Okay.
Mimi ndio napokea simu za waandishi.
Kwa mwandishi amesema Pochettino mara tumesikia.
Kwa hiyo ya nimesikia Pochettino na amekuja Azam FC, anakuja yeye. Kwa hiyo ni swala ni kutengeneza utaratibu kidogo kidogo, hatukurupuki.
Okay.
Ndio maana tumesema timu kwa sasa iko chini ya mwalimu msaidizi Vivier Bahati ambaye alikuwepo hata kabla ya Aristica Cioaba, wakati ule mwalimu wa Etienne, na yeye ndo atakayeongoza timu kwenye ziara ya kanda ya Ziwa ambayo timu inaondoka kesho, inakwenda kwenye mchezo wa biashara na baadaye na Gwambina.
Yes.
Yeye ndo atakuwa mwalimu kule, atasimamia timu na kila kitu kiko chini yake kwa sasa hadi itakapotoka taarifa zaidi.
Kwa muda gani? Okay.
Taarifa uliyosoma ile iko vile vile kwamba hadi taarifa nyingine itakapotoka.
Itakapotoka.
Kwa hiyo inawezekana hata mwisho wa msimu akamaliza.
Okay. Sawa. Zaka, si tukushukuru.